Kwa majina mimi naitwa Mashaka Simon Mbugi, ni mhadhiri taasisi ya uhasibu tawi la Mbeya. Leo ni siku ambayo kuna mafunzo yanatolewa hapa, na mafunzo haya yanahusisha waganga wafawidhi kutoka hospitali za rufaa nchi nzima ambao wamekuja kimsingi kushiriki mafunzo ya siku 5 ambayo yanahusisha taratibu za manunuzi kwenye sekta hizi za umma. Kwa hiyo tunatarajia ndani ya siku 5 hizo wahadhiri watawapitisha na watafanya majadiliano ya kina kuangalia changamoto mbalimbali ambazo wanapambana nazo, ili angalau tunataraji kwamba watakaporudi kwenye vituo vyao vya kazi wanaweza kupunguza kwa namna moja au nyingine hoja mbalimbali za kikaguzi, kwa maana ya wakaguzi wa ndani na wakaguzi wa nje. Na ukiangalia washiriki hawa hatujabeba tu waganga wafawidhi peke yao, lakini wako pia members wa tender board, wapo na wajumbe kutoka kwenye kamiti mbalimbali kama za evaluation ambao wanahusika na swala zima la zile taratibu za mwanzo kabisa za manunuzi, lakini pia wapo ambao tunaita users, ambao ndio watumiaji wa huduma hizo ambazo zinatarajiwa kununuliwa na kadhalika. Na nia hasa hasa kama taasisi ni kujenga uwezo, kuwajengea uwezo hawa wenzetu ili angalau waweze kupunguza kwa namna moja au nyingine, kama nilivyosema, hoja mbalimbali zinazojitokeza za kikaguzi. Nafikiri hizi siku za karibuni umeona ripoti ya mkaguzi mkuu wa serikali akiibua mambo mbalimbali, lakini mambo mengine unakuta tu ni ukosefu tu, ni kukosea tu procedure na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunakumbushana tena kuhakikisha kwamba angalau wanapokuwa kama wasimamizi wajione wanawajibika kwa hizo hoja na wahakikishe kwamba angalau kwa namna wanavyoweza waweze kuzipunguza hizo hoja.
Kwa majina mimi naitwa Uswege Samson Ibrahim, ni mkufunzi lakini pia ni mtafiti, niko hapa Taasisi ya Uhasibu Tanzania. Leo Taasisi ya Uhasibu Tanzania tawi la Mbeya tunaendesha mafunzo kwa stakeholders wa fani ya ununuzi, kwa maana maafisa manunuzi, wajumbe wa tender board, pamoja na wale ambao tunawaita user department. Lengo kuu la mafunzo haya ni kuweza kuwapitisha hawa wadau katika sheria, taratibu na miongozo ili wanapotekeleza majukumu yao waweze kujua namna gani wanafuatisha zile taratibu za kimanunuzi kama ambavyo zimeainishwa kwenye sheria. Na tunapoweza kuwajengea uwezo wa kufuata hizi sheria, maana tutawezesha pia hata yale manunuzi ambayo tunatafuta ile thamani ya pesa, kwa maana value for money, basi iweze kupatikana, kwa sababu mara kadhaa tumeona kwenye ripoti mbalimbali za CAG, za PPRA, lakini pia hata maamuzi ambayo huwa yanatolewa na mamlaka ya rufaa za zabuni, kwa maana ya Public Procurement Appeals Authority, tunaona kwamba kuna viashiria vya kwamba sheria haikuzingatiwa wakati wa utekelezaji wa majukumu ya manunuzi. Kwa hiyo tunaamini wadau wetu watakapotoka siku ya leo kwa mafunzo ambayo tutaenda kuwapatia ndani ya hizi siku 5 kuanzia leo mpaka Ijumaa, basi kwa namna moja ama nyingine wataweza kuwa na uelewa mpana kuhusu sheria na hata ile misuguano ambayo huwa inatokea na tunapata taarifa kati ya maafisa manunuzi na accounting officer ama afisa manunuzi na user departments, basi zitaweza kuwa zimeondolewa kabisa.
Mimi naitwa Joyce Bwemelo, ni msimamizi wa shughuli za manunuzi katika kampasi ya TIA Mbeya. Nafurahi sana kuona mafunzo haya leo ya ununuzi kwa maafisa kutoka Wizara ya Afya. Ni muhimu sana kwao kwa sababu kikubwa sana ambacho walichokifanya ni kwamba mafunzo haya yamewahusisha maafisa masuuli, watumiaji na maafisa ununuzi. Wakijifunza kwa pamoja ni nzuri zaidi kwa sababu itawasaidia maafisa masuuli kwenye kutoa maamuzi na maafisa manunuzi wakati wa utekelezaji wa kazi zao. Tukiangalia kwamba sheria yetu ya manunuzi imekuwa ikibadilika mara kwa mara. Kwa hiyo mafunzo haya ni muhimu sana kwa sababu yatawasaidia kujua mabadiliko ya sheria, kujua maamuzi wakati wa maafisa masuuli wanatoa maamuzi wakati wa utekelezaji wa shughuli zao. Na ni kwa sababu ununuzi unachukua sehemu kubwa sana katika taasisi za umma na taasisi za serikali. Pesa nyingi zinatumika kwenye manunuzi. Hata wakaguzi wanapokuja kukagua vitu vingi wanakagua upande wa manunuzi. Tumekuwa tukiona hoja nyingi zikitoka upande wa manunuzi, kwa hiyo ni muhimu sana kwao.
Na kwamba hapa TIA wako sehemu salama na watapata mafunzo sahihi, mafunzo ambayo yatawasaidia, yatawaongezea uweledi, yatawaongezea ujuzi, yatawaongezea kitu kikubwa sana katika kutekeleza majukumu yao.
Naitwa Dr. Mark Waziri, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa mkoa wa Tabora. Tuko hapa jijini Mbeya katika chuo cha uhasibu Mbeya, TIA. Tutakuwa hapa kuanzia leo Jumatatu mpaka Ijumaa, tukijifunza sheria, kanuni, taratibu za manunuzi katika taasisi ya serikali. Kwa hiyo awali ya yote tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia na Wizara ya Fedha ambayo ndio wizara mama inasimamia katika kutuelekeza taratibu za manunuzi, lakini pia na wizara yetu ya afya, Mheshimiwa Ummy Mwalimu ambaye ametupa nafasi hii kujifunza. Sasa tunapokuwa hapa sisi kama waganga wafawidhi tunaamini kwamba tutaendelea kujifunza vizuri sheria, kanuni, taratibu, miongozo ya manunuzi katika taasisi ya umma, ili sasa tunaporudi kule kama sisi tukiwa waganga wafawidhi, lakini kimuundo sisi ni afisa masuuli, accounting officer, tutaweza sasa kuweza kusimamia manunuzi ya serikali. Unajua kule hospitali pia tunasimamia manunuzi ya dawa, manunuzi ya vifaa tiba, lakini pia kuna vitu vingine vya ambazo tunavisimamia pia kama majenzi na mambo mengine ambayo yote yanahitaji kuwa makini katika manunuzi, sheria za manunuzi, kanuni na taratibu. Sasa haya mafunzo tunaamini yatatusaidia sana, lakini pia tunapoendelea kutekeleza hizi taratibu, tunaamini kwamba hizi hoja za mkaguzi CIG zitakuwa zimepungua au zimekwisha, ili pale manunuzi yanapofanyika basi yanafuata taratibu. Kwa hiyo tunashukuru sana kupata fursa hii. Kwa niaba ya waganga wafawidhi tunaendelea kushukuru Wizara ya Fedha, Wizara ya Afya kutupa hii nafasi, na hao wote watakaotufundisha tutakuwa pamoja katika kujifunza, na tukirudi katika taasisi zetu basi tutasimamia vizuri.